Leo navyoingia uwanjani na kadi na familia zangu, familia wametuzuia. They straight up refused. Straight up refused. And I think this is not right at all. You can have a war with me personally, but don't have a war with Simba. I may come and go, but kilichotokea leo is not right in any circumstance. Umenivunjia heshima bodi ya ligi, na pamoja na hayo CEO wa bodi ya ligi ananiangalia uso kwa uso, anajua kinachoendelea and he walks. Phew. Is that leadership? Is that correct? Is that mutual respect? If I respect someone, it's reciprocated. Mimi nikikuheshimu na wewe uniheshimu mimi. Kama unadharau kwa hali hivyo, it's wrong. Totally, totally wrong. Ndio maana nimeamua mi nakaaga kimya, sipendi kupiga kelele, but leo nimeamua it is wrong and I will not accept this stupidity that happened today. Wanaweza kuleta hoja nyingi za kijinga, it's not right. It's a matter of principle.
Hii ni mara baada ya mkurugenzi wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kutoa malalamiko kwa viongozi wa TFF na bodi ya ligi wamemzuia kuingia uwanjani. TFF wametoa taarifa kuwa viongozi wa Simba walileta vurugu kwenye eneo la kuingia uwanjani, jukwaa la watu maalum VVIP, ambapo kwa mujibu wa taarifa ya TFF ni kwamba CEO Barbara Gonzalez alifika na watoto watatu ambao hawakuwa wanaruhusiwa kuingia eneo hilo wakiwa na kadi za watu wengine. Taarifa inaeleza kuwa Barbara Gonzalez aliruhusiwa kuingia yeye, lakini akaanza kutoa lugha isiyofaa kwa maofisa wa TFF huku akijaribu kurekodi video ambayo ilisambazwa kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Katika taarifa ya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF yenyewe imeeleza kuwa limesikitishwa na vitendo vya vurugu vilivyofanywa na baadhi ya viongozi wa Simba kwenye eneo la kuingia uwanjani, jukwaa kuu la watu maalum VVIP, uwanja wa Benjamin Mkapa, kabla ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Africans. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba alifika katika eneo hilo akiwa ameongozana na watoto watatu ambao hawaruhusiwi kuingia katika eneo hilo la VVIP. Watoto hao ambao waliongozana naye walikuwa na kadi za watu wengine walioalikwa kinyume na utaratibu unavyotakiwa. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ambaye aliruhusiwa kuingia alianza kutoa lugha isiyofaa kwa maofisa wa TFF huku akirekodi video na baadaye kutupa kadi na kuondoka. Katika hatua nyingine, viongozi wengine wa Simba walifanya vurugu kwenye eneo hilo la kuingia baada ya kutaka kulazimisha mmoja wa viongozi kuingia bila kadi ya mwaliko. Tukio hilo limeripotiwa kwenye mamlaka husika zinazosimamia mchezo wa soka nchini kwa maana ya bodi ama kamati za mpira miguu Tanzania. Naye mwenyekiti wa mabingwa hao wa Tanzania Murtaza Mangungu yeye amesema kwamba tunataka sababu za kimaandishi watueleze kwa nini mshauri wetu Magori na CEO Barbara Gonzalez wazuiliwe kuingia uwanjani halafu kuruhusu watu wa Yanga kuingia bila kadi wala wadhifa wowote ule. Serikali inawekeza kwenye miundombinu halafu anakuja watu wanaharibu mpira wetu. Kama umepanga Yanga awe bingwa, basi ligi iishe hapa tulipofikia, wampe kombe lake. Sisi tunaweza kwenda kucheza ligi Zambia, hata Zanzibar pia, na tukaenda kushiriki kimataifa. Hiyo ni kauli ya Murtaza Mangungu. Bwana Mtanange ulitamatika kwa wekundu wa Msimbazi kutoka suluhu ya kutokufungana dhidi ya Dar es Salaam Africans. Kwa matokeo hayo, Dar es Salaam Africans wanasalia kileleni mwa NBC Premier League wakiwa na alama 20, huku Simba wao wakiwa nafasi ya pili wakiwa na pointi 18. Bwana, hii ni Msasa Online TV, langu jina ni Joel Magese. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka hapa Msasa Online TV. Chao.